Mwanamichezo, ni katika dirisha dogo la usajili ndani ya Simba Sports Club. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni wachezaji watatu wa kigeni waliokalia kutikavu ndani ya Simba Sports Club. Simba imepanga kuachana na wachezaji hao wa kigeni ili kuruhusu wachezaji wapya waingie ndani ya kikosi cha Simba Sports Club chini ya Benchikha. Zikiwa zimesalia siku 4 pekee dirisha dogo la usajili liweze kufungwa ambalo linatarajiwa kufungwa Januari 15 usiku. Kazi ipo, kuna mastaa ambao wana saa 72 za kuamua hatima yao katika timu ya Simba. Clatous Chota Chama, Moses Phiri au Aubin Kramo ni miongoni mwa mastaa ambao walio kwenye wakati mgumu kwa sasa wakiomba dua ili watoboe salama katika dirisha hili. Wengi ni wa kigeni, kwani lazima panga lipite kwa baadhi yao ili kuruhusu wachezaji wapya waliosajiliwa ama walio mbioni kusajiliwa kuingia, kwani klabu hiyo imeshazidisha idadi inayotakiwa ya nyota 12. Simba inataka kumalizia usajili kwa kushusha watu wawili, kiungo mchezeshaji, lakini Benchikha amewaambia mabosi wa klabu hiyo kuna mtu muhimu anamhitaji haraka, basi ni striker mbali ya kiungo huyo. Hii imetokana na dakika 90 za mechi ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, wakati Simba ikiing'oa kwa matuta Singida Fountain Gate kuamsha baraa jipya baada ya kocha huyo kuwakomalia mabosi hao akiwaambia suala la mshambuliaji haliepukiki. Kocha Benchikha amewaambia Simba bado inahitaji mshambuliaji mwenye msuli wa kuwapunguza mabeki na kufunga ili kikosi chake kipate kuwa na nguvu kubwa. Simba tayari imeshafikisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni hadi sasa, huku ikiwa imeshamshusha kiungo mkabaji Babacar Sarr kutoka Senegali na kulazimisha mmoja kati ya waliopo sasa kupigwa panga na upepo unatajwa kuwaelekea hao mastaa watatu Clatous Chota Chama, Aubin Kramo na Moses Phiri. Aren Tanfootball tunafahamu kuwa kocha Benchikha amewaambia mabosi wake kazi ya nani ataondoka aachiwe yeye, muhimu watafute watu ambao anawataka kwenye kikosi chake. Moses Phiri anatajwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Kinachomuondoa ni kiburi, ana misimamo na sio mtu wa kusikiliza kile anachoambiwa. Hilo chini ya Benchikha sio rahisi kuvumilika. Chanzo changu makini kimeniambia ndani ya Simba Sports Club kwamba Moses Phiri ni mchezaji mwenye misimamo mikali na ni mchezaji ambaye hakubali kuambiwa maneno na kuyafuata kama ambavyo Benchikha amekuwa mkali kuwaelekeza wachezaji wake. Lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa tayari yupo kwenye kutikavu kutokana na viongozi wa Simba wamemsimamisha, na baada ya kumsimamisha yakatokea mashindano ya AFCON, naye akaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, akajiunga na timu ya taifa yake na yupo Ivory Coast kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2024 2023, ambapo Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari walikuwa wameshakalia kutikavu ndani ya Simba Sports Club. Baada ya Moses Phiri, Clatous Chota Chama anatajwa Aubin Kramo. Kramo ambaye amerejea hivi punde akitokea majeruhi nchini Ivory Coast kwao, ambapo alirejea kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kuwa amesumbuliwa na majeraha kwa kipindi kirefu akiwa katika ardhi ya Tanzania. Alirejea nyumbani kwao ili aweze kujitibia vyema na kupona, hatimaye amepona, amerejea Tanzania na ameonekana kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup akifanya mazoezi madogo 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 na mepesi na timu ya Simba Sports Club. Lakini ujio wake ndani ya Benchikha ambaye ni kocha mpya ndani ya Simba hajapata kumfahamu zaidi Aubin Kramo. Kwa hiyo ni moja ya nafasi ambayo inatajwa huenda akapewa mkono wa kwaheri kutokana kwamba Simba hawatakuwa na muda wa kumsubiria mchezaji ajitafute na ajipate. Akishajipata ndio aweze kuwapatia kitu ambacho kitakuwa bora zaidi, kutokana kwamba mtu kutoka majeruhi kuna mawili, anaweza akaja na kiwango kikiwa juu ama anaweza akaja kiwango kikiwa chini, bado hata fitness level yake haipo kabisa, kutokana kwamba hajafanya mazoezi ya nguvu kwa kipindi kirefu, hajatrain na wachezaji wenzake kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo Aubin Kramo dirisha dogo atakaposalia Simba, basi ni maamuzi ya kocha Benchikha ambaye tayari amekwisha kufunguka pia kuhusu sakata la Saido Ntibazonkiza ambaye mkataba wake unaisha ndani ya Simba Sports Club. Panga hilo la kocha Benchikha pia limempitia Saido Ntibazonkiza ambaye chanzo kimesema kocha Benchikha licha ya kuwa anavutiwa na nidhamu ya Saido Ntibazonkiza amekiri mwenyewe hawezi kuwa msaada kikosini, hasa kipindi hiki ambacho timu inataka kufikia malengo ya kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Saido alisaini mkataba mwaka mmoja alipoingia na Simba uliomalizika, kwani alisajiliwa dirisha dogo la Disemba 24 mwaka juzi akitokea Geita Gold kuja Simba Sports Club, na baadaye msimu ulipomaliza alikuwa top scorer pamoja na Fiston Kalala Mayele ambao walilingana magoli.
Msimu huu Saido Ntibazonkiza amekuwa na kiwango butu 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 sana. Ndiyo maana kocha Benchikha ameona hakuna haja ya kuendelea kuwa na mastaa wengi ambao wana majina makubwa lakini hawawezi kuisaidia Simba. Licha ya hayo yote, pia Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye Simba walikuwa wakiamini kwamba atakuja kufufua ndoto za matumaini yao ya kuweza kufunga mabao mengi, kwa msimu huu ni kama bado anazidi kusuasua licha ya kuaminiwa na kocha na kupewa nafasi nyingi, lakini yeye hajatajwa kuwa kwenye listi ya wachezaji ambao wataachwa ndani ya Simba Sports Club. Mastaa watatu mpaka wanne ambao hadi hivi sasa wamekalia kutikavu. Saido mkataba wake unaisha na viongozi hawana mpango wa kumwongezea mkataba. Jenerali Moses Phiri, kiburi ndicho kinachotajwa kumuondoa ndani ya Simba Sports Club pamoja na migogoro ya muda mrefu na uongozi wa Simba. Chama Clatous naye pia nidhamu, kwa maana alimjibu kocha wa viungo kwa kashfa, akasimamishwa na uongozi wa Simba na kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu, na suala lake bado halijajadiliwa, na hili limesalia siku 4 dirisha dogo liweze kufungwa. Kwa hiyo lolote linaweza likamkuta mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ama wakavumilia naye ili wamalize msimu naye amalize mkataba wake ambao ulikuwa umesalia wa mwaka mmoja ndani ya Simba. Aubin Kramo majeruhi yanaweza akawa changamoto kwa kocha Benchikha kumkubali na kuendelea kuwa naye kwenye kikosi. Simba hadi hivi sasa wanao wachezaji takriban 13 pamoja na ujio ama usajili mpya wa Babacar Sarr ambao bado kocha Benchikha anahitaji wachezaji wawili, kiungo mchezeshaji, lakini pia namba 9 striker mpya ambaye atakuja kuongeza nguvu ndani ya Simba Sports Club. Unaiona Simba ikienda kufanya vyema zaidi katika michuano ya kimataifa iwapo watakuwa wameachana na hao mastaa wanne takribani watatu, ili kuongeza star ama mastaa wengine ambao watakuwa na hamu ya mafanikio zaidi kutokana na kina Saido tayari maisha yao ni kama wanamalizia. Clatous Chota Chama, Moses Phiri ambaye ndo bado anajitafuta, lakini ujio wake ndani ya Simba umekuwa ni wa kusuasua kwa sababu toka ameingia mgogoro na viongozi wa Simba amekuwa na wakati mgumu sana wa kupata nafasi ndani ya kikosi cha Abdelhak Benchikha licha ya kuwa ameaminiwa na kupewa nafasi na muda wa kutosha katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo ameshindwa kuonesha kile ambacho kocha anatarajia kutoka kwake. Moses Phiri, huu ulikuwa ni wakati wake wa kufufuka, kwa maana Jean Othos Baleke ameshindwa kufanya yale ambayo Simba walitamani kuona kutoka kwake, lakini pia amejikuta Moses Phiri akishindwa kufanya kama ambavyo wengi walitamani kwamba huenda angemsaulisha Jean Othos Baleke na kumkumbusha kwamba shughuli ya kufunga unatakiwa kufanya hivi na kwa staili hii, lakini ameshindwa kuonesha. Ndiyo maana leo hii kiburi kinatajwa kwamba ni kitu cha kwanza kinachomuondoa ndani ya Simba Sports Club katika dirisha dogo hili la usajili, ili kupisha usajili mpya ambao kocha Abdelhak Benchikha amesema hakuna namna wanaweza wakaepuka usajili wa striker, kwa maana ya mshambuliaji mpya ndani ya Simba Sports Club ambaye anaweza kupangua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kutokana na mchezo wa nusu fainali dhidi ya Singida, Simba walionekana kuzidiwa mpaka pale Fabrice Luamba Ngoma alikuja kusawazisha bao dakika za jioni kabisa na hatimaye wakatinga.